Ni uamuzi aliyosoma Jaji Msagha Mbogholi wa Mahakama Kuu hapa Nairobi. Uamuzi ambao Purity Kemunto, mama ya mtoto, ameusubiri kwa miaka 9. Na hii leo Jaji Mbogholi akibainisha ni vipi utepetevu wa madaktari katika hospitali ya Nairobi Women's ulivyomsababishia mama na mwanawe machungu yasiyoweza kuelezeka, kukosesha raha nyumbani mwao na zaidi kuchangia talaka baada ya baba mtoto kumkana mwanawe na kisha kuitenga familia yake. Kulingana na Jaji Mbogholi, hali ambayo mtoto huyo wa miaka 11 aliyonayo kwa sasa haiwezi karekebishwa, jambo linalofanya hata vigumu hali hiyo. Jaji huyo akirejelea ni vipi mtoto huyo alivyowasilishwa kortini akiwa mwenye hali ya kudhoofika, mchovu, mwenye kukosa maamuzi na akili legevu, yote yakiwa ni kwa sababu ya utepetevu wa madaktari katika hospitali ya Nairobi Women's. Kwa mujibu wa uamuzi, shilingi milioni 54 alizoamuru mtoto huyo kupewa zitatumika kwa gharama tofauti. Shilingi milioni 18.7 kwa mawakili na gharama ya kila siku hospitalini, milioni 6 zikitengewa karo, afya milioni 2.8, madaktari milioni 3.3, matibabu milioni 9.6, anayemchunga milioni 7.2, vifaa anavyovitumia milioni 3.6, uharibifu wowote shilingi 631,000. Mama atapokea shilingi 800,000 kutokana na machungu aliyopitia wakati huo wote akisafiri na kutoka mahakamani. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.